Yes, kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunifanya nimefika mahali hapa salama salimini. Lakini kwa niaba ya wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya battle, tuko tayari kwa ajili ya kupambana na majirani zetu wa Burundi. Lakini kwa upande wetu tunaamini kwamba mechi itakuwa mechi ngumu na mechi ya ushindani kama mnavyofahamu. Mara zote mechi zetu tukicheza na majirani zetu, mechi ambazo zinakuwa ni mechi ngumu sana na mechi zinakuwa za ushindani, lakini kwa pamoja kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kwa ajili ya kushinda, kwa sababu mechi hiyo itakuwa ni mechi ambayo itatufanya sisi tuone tuko kwenye namna gani kuelekea kwenye michezo inayofuata zaidi. Kwa hiyo mechi hiyo ni mechi ambayo tutapigana kwa jasho na damu kuonyesha kwamba tunaonyesha kile ambacho tulichokuwa nacho, lakini kiujumla tunawaomba washabiki na Watanzania wote kwa ujumla waweze kuisupport timu, waweze kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa ili kuja kutupa nguvu zaidi na hamasa.
Kwanza tumshukuru Mungu, tumeanza kambi yetu Jumapili, lakini tumeanza mazoezi Jumatatu. Kikubwa ni kwamba wachezaji wengi kama wanavyojua wametoka kwenye ligi na wamekuja wakiwa vizuri kabisa. Tunashukuru kuweza kupokea kwa vizuri. Kwa hiyo tulichoangalia sana ni ufundi na tumekuwa tukifanya vizuri na tukaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya mechi ya Jumapili, japokuwa nasema kwamba itakuwa mechi rahisi. Ukichukulia Burundi ni timu ambayo sisi tuliwaondoa katika qualify ya kwenda AFCON. Kwa hiyo haitakuwa rahisi, lakini tumejiandaa tupate matokeo katika mchezo huu.
Mnaingiaje sasa kwa timu hiyo, na hasa ukichukulia kwamba wameita nyota wao wengi ambao wanacheza nje?
Tunajua Warundi sio watu wa rahisi, na kweli wameita wachezaji wao kutoka nje. Afia hata mechi yetu ya mwisho tuliocheza walikuja vile vile na watu kutoka nje. Kwa hiyo na sisi tumeita watu wetu ambao wametoka nje. Kwa hiyo tumejiandaa tuhakikisha lazima tupate matokeo mechi.
Swali kwa kocha?
Ilitoka taarifa ya kumkosa Boko pekee kwenye wachezaji ambao waliitwa. Kuna taarifa nyingine ambayo pengine ilikuja nyuma baada ile ya Boko ya mchezaji ambaye tunaweza tukamkosa Jumapili?
Mpaka sasa wachezaji wote ambao tuliwaita wako kambini isipokuwa ni Boko na Himid Mao. Nafikiri atakuwa labda anaweza kuwa ameingia leo. Ndio wachezaji ambao hawapo kambini. Boko alikuja ikiwa ni injury ambayo aliipata katika klabu ya Simba. Kwa hiyo natuweza kumruhusu arudi nyumbani kwa ajili ya matibabu.
Swali lingine?